Ni picha vizuri. Lakini sasa na nyie mnauliza hizi PT hazina namba huku nyuma, kule mbele zikoje? Someni mbele kule PT ngapi? Waandishi wa habari vipi? Someni mbele kule.
Bodi piga hata People's Party tuone.
Mwenyekiti. Fresh fresh.
Usiogope kamanda. Usiogope, usiogope.
Ndio tunatoka tu sasa hivi.
Unapitishwa, unapitishwa.
Wanasema sasa tuna waandishi hapa, nadhani kima ngoja na hicho statement ya kile kilichojiri moja kwa moja. Wanasema wanaenda.
Makamanda people. No hate. No fear.
No hate.
No hate.
No fear.
No fear.
No hate.
Makamanda people.
Power.
Hakuna kulala.
Paka kieleweke.
Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa Boniface Jacob. Mnamo mida ya saa 11 mida ya jioni nilikuwa na appointment naye maeneo ya Sinza. Nilitoka ofisini Kinondoni, nimefika kama dakika 5 hivi maeneo ya Golden Fork Sinza. Kufika pale nashangaa kulikuwa kuna shamla shamla au watu walikuwa kama kwenye tahamaki fulani hivi. Lakini baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba Boniface Jacob amekamatwa na polisi, lakini walikompeleka haikujulikana ni wapi. Kwa tufanya juhudi za kujua amepelekwa kituo gani. Nilifanya juhudi za moja kwa moja kuanza kuelekea Oysterbay. Nikiwa njiani maeneo ya Science nilipigiwa simu na wakili Peter Kibatala, akaniambia kwamba Boniface Jacob amepelekwa kituo cha Oysterbay. Kwa hiyo nikaenda Oysterbay, kufika pale kweli nikamkuta eneo la Oysterbay kwenye ofisi ya RCO anaitwa Samuel Msangi. Na kuuliza tuhuma za Boniface Jacob nikaambiwa kwamba anatumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Na wakachukua simu zake mbili wakaziseize. Baada ya kuchukua hizo simu mbili wakasema sasa wanaenda kufanya upekuzi nyumbani kwake. Na hapa tupo nyumbani kwa Boniface Jacob, wameshafanya upekuzi. Umechukua takriban masaa kama 3 hivi mpaka zoezi linakamilika, kwa maana wamesaini zile nyaraka zote ambazo ni muhimu katika zoezi zima la upekuzi. Na wamekuta tu document fulani hivi, nafikiri alikuwa anaandika andika miktasari yake, mambo yake tu ya kawaida, wameondoka nayo. Ndio hicho kilichojieleza.
Ukamataji wake ulikuwaje?
Kwa taarifa za wahudumu wa Golden Fork, kwa kweli ilikuwa kuna taharuki, ni kama alitekwa. Ilikuwa ni purukushani kubwa sana kwa sababu ameondoka pale akiwa kifua wazi. Na mimi nilipofika pale eneo la tukio nilikuta t-shirt ambayo ilikuwa ameivaa nyeupe ilikuwa chini. Nikachukua ile t-shirt nayo mpaka sasa kwenye gari yangu. Kwa hiyo ameondoka pale eneo la Golden Fork kuelekea Oysterbay akiwa yuko kifua wazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna purukushani kubwa sana kwa mujibu wa maelezo ya wahudumu wa Golden Fork.
Purukushani ilitokana na nini?
Purukushani ilitokana na kwamba polisi walikuja kuwakamata, walitumia nguvu kubwa, kitu ambacho Boniface mwenyewe hakubaliana nacho. Akasema yuko lazima kwenda Oysterbay yeye mwenyewe, au kituo chochote cha polisi ambacho wao watamtaka aende. Sasa kutokana na tabia au mwenendo wa sasa hivi kuna utekaji na vitu vya namna hiyo, alikuwa katika hali ya kutahamaki. Kwa hiyo ilichukua purukushani kubwa sana kati ya polisi na yeye. Ilibidi tu wakamzidi nguvu.
Kwa maana kwamba alikuwa anagoma kutii wito wa polisi.
Yes. Yes. Sasa yeye alikuwa na wasiwasi kwamba sio polisi, sababu polisi anajulikana wako vipi. Polisi anapoenda kumkamata raia anatakiwa ajitambulishe, aoneshe kitambulisho chake. Sasa hali ilivyokuwa pale haikuwa hali nzuri ambayo Boniface Jacob alijua kwamba wale ni watekaji. Lakini kwa bahati nzuri baada ya kelele kwa muda mfupi, kwa mujibu wa maelezo ya Boniface mwenyewe anasema bila kelele inawezekana alikuwa anapelekwa sehemu nyingine ambayo haieleweki, lakini kwa bahati nzuri akaangukia mikono ya RCO Kinondoni.
Anasema walikuwa maaskari kama wangapi walikuja kumkamata
Takriban kama 8 hivi. Walikuwa kama 8 hivi.
na walikuja na vifaa vya namna gani?
Kulikuwa kuna walikuja na silaha nzito kimsingi. Kuna wengine ambao walivaa uniform na wengine ambao hakuvaa uniform, kwa mujibu wa maelezo ya Boniface Jacob hapo.
Kama Boniface anasema walivaa uniform, kwa nini hakutikia wito kwamba
Sasa Inategemeana na mazingira ambayo ya ukamataji ilikuwa mazingira gani. Na ndio maana anasema kwa mujibu wa maelezo Boniface Jacob mwenyewe anasema mazingira yale ya ukamataji hayakuwa mazingira ambayo yalikuwa mazingira kama ya utekaji. Kwa hiyo ilibidi sasa yeye resist kwamba sasa anakopelekwa inawezekana sio kituo cha polisi, na ndio maana kwa kuna upurukushani kubwa.
Nini kinafuatia baada ya zoezi?
Sasa baada ya zoezi la upekuzi hapa tunaelekea ustabili sasa hivi, kwa sababu maelezo bado hajaandika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kama hajaandika maelezo tunaenda kumsikiza RC anasemaje, ili tuangalie kwamba atapata dhamana leo usiku huu au hatapata dhamana usiku huu.
Naitwa Kileo, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kinondoni, lakini pia ni katibu wa Dar es Salaam kuu Chadema. Kwa hiyo hili ni eneo langu pia la kazi. Labda tu niambie jambo moja. Nyewe wote mlikuwa hapa ni mashahidi waandishi wa habari. Haya magari ya polisi kwanza yanapokuja hayana namba yote. Moja iliyokuwa imepaki kulia kwetu ilikuwa ina namba, iliyokuwa imepaki mbele yetu ina namba nyuma, nani mbele, nyuma haina namba. Kwa hiyo kwa sababu ya taharuki kubwa ambayo iko nchini kwa sasa hivi, magari ya polisi lazima pia wananchi wote wajue namba zao na wayasome namba, kwa sababu itafika mahali hata kama gari imeandikwa polisi, polisi wana uniform, raia watagoma kupanda, kwa sababu sasa hivi taharuki ni kubwa kwa mambo yanaendelea kutokea. Issue ya Boniface ambayo imetokea leo, Boniface anajulikanika. Kama unamhitaji unamuita, tunampa wito. Mbona umempa nani Mnyika wito leo? Katibu wetu mkuu wa chama umempa wito, amewajibu, alikuwa na vikao, ataenda siku nyingine. Kwa hata Boniface pia ana address, mtu ambaye ameshakuwa meya ana address, inajua kila mali ipo. Kwa unampa wito, wito wanaoitikia, atakuja, ana mpaka mawakili. Kwa hiyo tusikae kwanza kutengenezana hofu ambazo hazina kichwa wala miguu. Leo umeenda kwenye sehemu ya biashara kama ile Golden Fork pale Sinza, taharuki pale ni kubwa tayari. Mtu ambaye ulikuwa na uwezo tu kumtumia ama kumpigia simu au kumwandikia barua anaweza kaja. Kwa hiyo hebu jeshi la polisi kama linatuhitaji ama kama linamhitaji mtu yoyote ambaye linamjua, hakuna mtu ambaye anaweza akakimbia polisi, kwa sababu sisi sio wahalifu. Chadema sio wahalifu. Kama sio wahalifu, ukitupa wito tutakuja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa mkoa wa Dar es Salaam, kama jeshi la polisi linamhitaji mwanachama yoyote Chadema mkoa wa Dar es Salaam, lisitumie nguvu, litupe wito, liseme linamtaka nani, ataenda sehemu yoyote, hataogopi polisi. Polisi ni sehemu ambayo tunakwenda, tunazungumza, tunaondoka, wanachukua wanachokitaka, mambo yanaendelea. Kwa hiyo polisi Dar es Salaam, acheni kutumia nguvu kuwachukua wanachama wa Chadema. Waiteni kwa wito maalum, watakuja, kwa sababu kila mmoja ana address yake ya kufika. Kwa hiyo naomba kuanzia leo issue ya Boniface iwe pia mwanzo na mwisho kutumia nguvu. Huwezi kukuta mtu amekaa mahali na washikaji zake ama wanapata msosi, unakuja kuingilia kwenye biashara za watu. Tuache haya mambo.